Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, na tumekutana kwa taarifa zote ambazo tunatumia kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Baba Levo pamoja na msanii Diamond Platnumz. Diamond bana, siku ya jana nadhani pia yeye mwenyewe kupitia ukurasa wake wa Instagram, Diamond ameweza kushare na sisi kwa sababu ni taarifa njema sana kwa upande wake, amefurahia kwelikweli. Na baada ya kufurahia Diamond, chawa yake ambayo ni Baba Levo, mtu ambaye huwa anamkubali sana, ameamua kushare na yeye pia kwenye page yake ya Instagram, akisema kwamba Diamond ndo msanii pekee ambaye anazidi kupiga mwingi kila kukicha. Yaani ni kama vile yupo kama hayupo, lakini yupo. Yaani ni kama Mandonga, akipigwa amepigwa, lakini akipiga kama amepiga. Yaani akipigwa kama ameua, kama ameua ameuawa. Kwa hiyo Diamond anaweza kama vile hasikiki, kama vile yani kapoa fulani hivi afanye muziki, lakini kumbe kule duniani kuna watu wanamfuatilia sana kuliko hata hapa nyumbani kwetu, jinsi ambavyo watu wanamfuatilia. Kuna mtandao mmoja waweza kusema kwamba Google pamoja na social media, kwenye Google pamoja na social media ni mtandao kutoka Afrika umetoa ripoti ya kuwa Diamond Platnumz pamoja na Davido ndo wasanii ambao wameongozwa, sio wameongozwa, wameongoza kuweza kutafutwa sana. Diamond pamoja na Davido ni wasanii ambao wameongoza kuwa wasanii ambao wametafutwa sana, wamesachiwa Google, lakini pamoja pia na kwenye social media. Kwa hiyo ndo wasanii ambao wanaongoza Afrika nzima kutafutwa, kuzungumziwa, kuulizwa. Mtu anaingia Google anatafuta Diamond Platnumz utajiri wake, Diamond Platnumz anamiliki nini, Diamond Platnumz ni msanii namba ngapi, Diamond pamoja na Davido, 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 Diamond. Kwa hiyo hao ndo wasanii ambao mtandao huo umeweza kutoa ripoti na kusema kwamba ndo wasanii pekee ambao wameweza kutafutwa sana, kuzungumziwa sana. Kwa hiyo Baba Levo baada ya kuona hiyo taarifa ambayo pia Diamond Platnumz ameweza kupost kwenye page yake ya Instagram kwenye Insta story, manake pia amefurahishwa na hiyo taarifa kwamba ni msanii kutoka Afrika ambaye ametafutwa sana, ameuliziwa sana kwenye Google, lakini pia kwenye social network, manake Twitter, Facebook, Instagram, TikTok, wapi wapi huko. Hao ndo wasanii ambao wameongoza kutafutwa sana. Baba Levo akaja akasema kwamba boss Diamond Platnumz, Google wamesema yeye na Davido ndio wanatafutwa zaidi kwenye mitandao. Sio maneno yangu jamani, ni maneno ya Google. Google wanasema kwamba Diamond pamoja na Davido ndo wasanii pekee wanaongozwa kutafutwa mitandaoni. Wasema kwamba yani hela hizi jamani, wasema kioo cha jamii hana baya jamani, kweli kabisa, wala si uongo, ni ukweli. Wasema na hiyo Google iulize who the owner of Tanzania, jibu lake utacheka, utacheka kweli kweli, kwamba ukienda Google kaandika nani anayemiliki Tanzania, utasikia mambo ya ajabu kweli kweli. Wanasema kwamba hakika wamekufuru waliosema Mwenyezi Mungu ni Masihi mwana wa Mariam, na hali Masihi mwenyewe alisema enyi wana wa Israeli mwabuduni Mwenyezi Mungu. Okay. Hapa na mambo ya dini. Wanasema kwamba wapi yule jamaa wa mademu wa gym anajulikana wapi? Anaishia tu Kariakoo. Diamond ndo msanii pekee ambaye anafuatiliwa kweli duniani. Hao wengine wa Tanzania waendelee kujitafuta, hakuna kumfikia Diamond hata siku moja. Mtasubiri sana, mshushe huyu mwamba, lakini hatoshuka kamwe. Wanasema kwamba bosi huyo kesho ni cha wako, maana siku zinabadilika hadi wewe huzielewi. Wanasema da, mtaalamu fundi majumba, naomba utoe EP yako basi suni, tuanze kuruka nalo club, maana inaonekana EP yako imejaza magoma ya kutosha. Wasema Chao Pro Max anaendelea na majukumu yake ya kila siku, asilale njaa. Wasema kama Google walisema Lil Wayne ana pesa nyingi, na Lil Wayne akaja akakanusha tena hadharani akasema ni uongo huo jamani, hana pesa hizo ambazo Google wanasema. Kwa sababu Baba Levo, heshima yako upewe jamani. Anasema bosi with friends, with maturity surrounding him. Wanasema kwamba akifuatiwa na Harmonize.
Sasa mbona anajitetea sana jamani, mtu mkubwa Afrika jamani, Diamond of course lazima tukubali. Sema tu watu ndo huwa hawataki kuelewa kwamba Diamond ndo msanii namba moja kwa sasa Afrika, na hakuna mtu mwingine, hakuna cha Davido. Sema tu hao wengine wanamzidi kwenye streams na mauzo, lakini kwenye vitu vingine anawakalisha mbali sana. Ni swala la muda tu, hata pesa atakuja awazidi, kwa sababu kijana ana akili ya uwekezaji na ana akili ya kujiongeza pia, so lazima ipo siku atawakalisha tu. Wanasema kwamba okay, sawa msemaji wa Chibude, sisi ni nani mpaka tukupinge? Umeshasema Diamond ndo msanii mkubwa, sisi hatuwezi kukupinga, acha tu ipite hivyo na iaminike hivyo. Wasema Nandy ana miezi miwili hajatoa nyimbo. Unasema kwamba dealing with all kinds of carpet. Unasema kwamba mshaulini jamaa atafute photographer mwingine, maana hizi picha zake za saizi sizielewi, hazina quality kabisa. Yaani bosi wako ameonekana kama vile kapauka. Unasema kwamba Google ni wehu kama wehu wengine. Unasema kwamba sawa, mwambie Pastor Platnumz atupe neno kidogo. Anasema natafuta wa kunitoa. Okay. Unasema kwamba huyu anasema kwamba kwani waliopotea wako wapi? Unasema kwamba dealing with all kinds of carpets. Okay, si ni nani huyu? Anadili na carpets, si ni nini carpets, ni nini carpets. Okay, haina shida. Huyu anasema kwamba jamani, mbona okay, hapa ameandika matusi, ameandika matusi kweli kweli huyu. Huyu anasema kwamba shida ni nini kwani mbona ni kawaida sana. Tatizo lenu vitu kama vidogo vidogo hivyo mnaviona ni vikubwa kwa upande wenu, wakati ni vitu vya kawaida sana, wala si vitu vya kushobokea na kushadadia. Wasema wewe kaka, kama Diamond akitaka huwezi kumnyima. Jamani, kweli mwanaume anamwambia hivyo, akikufungulia mashtaka hapo sitakuwaje? Wasema hiyo Google, ila hiyo Google ni ya Baba Levo. Mimi nime Google sijapewa hayo majibu ambayo unasema wewe. Wasema wewe Baba Levo, ule mkeka vipi? Hatujasahau Kanjibai kala kichwa, nimempiga za uso, nimekula pesa yangu. Google huwa haidanganyi, waambie Baba Levo, Google hajawahi kudanganya kitu. Wasema anatafutwa kwa sababu hajulikani, wanaona sifa nyingi lakini hajulikani, lazima atafute watu waweze kujua ni nani jamani huyu. Huyu anasema kwamba Harmonize ana makali. Wanasema kwamba World President Diamond Platnumz, upendo kwa wote Waislamu na Wakristo tumepitisha. Huyu mwamba yuko vizuri sana. Wanasema Baba Levo Diamond, Baba Levo Diamond, Mondi ni mkali sana, wache unafiki. Mwenye kakubali kama Mondi ni mkali na sumu anaweza tilia ni chakule ule ufe. Sijui anaandika nini hapa. Wasema kama jamani, kweli kabisa umwamba ni habari nyingine. Hizo ni baadhi ya komenti za watu. Sijui una maoni gani? Wewe comment hapo chini sasa, lakini kama mara yako ya kwanza kutembea channel hii ya Together Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata zote ambazo sisi tunapita nazo daily. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia.